Yesu asifiwe. Mwamsha aliye karibu na wewe asimame. Labda kama ni mgonjwa mwache abaki akae, ila kama ni mzima simama juu, simama juu. Hii madhabahu inatamani sana ufanye kile kinachosemeka hapa mbele. Sasa ukikaa wakati tunasema simama ni tatizo lingine. Labda kama unaumwa kaa, ila kama ni mzima simama. Jamani, haleluya, haleluya. Mgeuke jirani yako, mgeuke jirani yako, mwambie tunakwenda kupokea neno ambalo ndo uzima wa kwetu. Maana kwenye kitabu cha Yohana ile moja anasema pasipo huyo neno hakikufanyika chochote. Kumbe nyimbo pasipo neno hakuna kinachoweza kuendelea. Kwa nini naomba fanya utulivu, umsikilize Mungu anataka kusema na wewe. Twasoma ni njema sana mbinguni, twasoma dhambi hapana mbinguni, kwa Bwana malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana, na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
Majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
Mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Ongeza makofi mengi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, jina lako limeinuliwa sana tangu siku ya Jumatano na hata sasa ni Jumapili. Mkono wako bado umetukuka Mungu. Ninakuinua sana Mfalme. Wewe unaendelea kuitwa Mungu kati ya hawa watu. Uendelee kuwainua sasa, ukijitukuza kwao kwa lile neno ulilolituma kati yao, kwa jina la Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi aseme amen. Shike mkono mwenzako, mwambie habari za jioni rafiki yangu. Mwambie ubarikiwe sana kwa kuwepo kwako. Wangapi wana amani jioni ya leo? Tikisa mkono kwa Bwana namna hii. Mungu wa mbinguni akujalie sana. Sema amen. Tunayo kila sababu ya kutukuza Mungu wetu. Tumekuwa hapa na mkutano uliojaa baraka kwa neema na kibali cha Mungu wetu mwenyewe, na hatimaye sasa tunahitimisha jioni hii. Na baba mchungaji mwenyeji, Mungu akubariki sana. Wachungaji wote, Mungu awabariki kwa ushirikiano wenu, na ndugu wengine waandamizi kutoka sehemu mbalimbali, Mungu awabariki sana. Binafsi nimefurahi kwa uwepo wenu, na kwa niaba ya timu yangu tuliyopo nayo hapa, tunawashukuru wote mliofika kwenye mkutano. Kwa pamoja tuseme amen. Kuna wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa Promover TV. Tunashukuru kwa kuendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Promover TV, na kwa niaba ya kurugenzi nzima ya hii channel, pokeeni salamu na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunaomba muendelee kuwa mkitufuatilia kwa sababu Bwana anayetutuma hapa anatupeleka sehemu nyingine, na ujumbe wa Injili utaendelea kuhubiriwa sehemu mbalimbali. Sema amen. Na huwa mara nyingi sana huduma yetu huwa inaambatana na vitabu. Mara nyingi huwa tunaandika vitabu vilivyojaa shuhuda na mafundisho mbalimbali. Na kwa wale wafuatiliaji wa Promover, tumekuwa mkitufuatilia mkiona vile vitabu. Sasa wiki iliyopita tulikuwa kule mkoani Simiyu, na wiki mbili zilizoisha tulikuwa Mwanza. Vitabu tulivyokuwa navyo kwenye hazina vilikwisha vyote. Sasa hatukupata muda wa kupumzika ili kwenda kuagiza vingine kwa ajili ya kuendelea kusambaza kwa wale wapenzi wa kusoma. Ndiyo sababu hatukuweza kuja navyo Mbeya.
Lakini Bwana akipenda, madamu tumefika Mbeya na mchungaji ni rafiki yetu, tutatengeneza connection nzuri. Tutakapofika huko tutapata watu watakao kuwa wakivipokea na tutaviagiza, atakayevitaka atavipata kwenu wenyewe. Mungu akubariki sana. Tuna vitabu vingi sasa hivi. Tumemaliza kukamilisha kitabu kimoja kinaitwa Ukombozi wa Nafsi ya Mtu, yani nyota yake, na kile kitabu kiko tayari, na kuna kitabu kingine kinaendelea na uandishi, Ukombozi wa Maisha ya Mtu kutoka Mikononi mwa Roho Zinazofuatilia, yani laana za ukoo. Lakini kuna kitabu cha kwanza chenyewe kiko tayari, na ndio hicho kinatembea sana kwenye mikutano mbalimbali, kinaitwa Jinsi ya Kutambua na Kujua na Kuushinda Ulimwengu wa Roho. Tunaandika wenyewe kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapenda kupitia kusoma kwa faida ya kujifunza, kwa sababu tunapokuwa tukihubiri kuna maneno mengine tunayataja hayawezekani kuandikika, ni mpaka awe anayetaja. Na kuna vitu vingine hatuwezi kuvisema mbele ya watu kwa sababu ya usalama wa maisha ya watu dhidi ya ulimwengu wa roho. Lakini tunavivuvia kwa damu ya Yesu, kwa maombi mengi, na tunaviandika ili yule asomaye akafahamu mambo mengi, na kwa pamoja, kwa umoja tukamshinde shetani kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amen. Sasa ikiwa tangu siku ile ya Jumatano tumekuwa na mkutano mzuri mahali hapa, injili imehubiriwa sana hapa, na hata Alhamisi tumeendelea nayo, Ijumaa na Jumamosi jana, na hatimaye leo tunahitimisha. Ninaamini kwa kama kuna sikio la kusikia kwa siku zote hizi limesikia. Kama hukuokoka jana hadi Jumatano, intumva yumvuruguma, yaani sikio la kufa alisikiagi dawa. Kwa hiyo kwa sababu ni utaratibu wa Mungu ametutuma, bado tunalo neno kwa ajili yako la kuhitimisha mkutano wetu. Bwana asifiwe. Nataka nisome andiko hili katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 11 mpaka wa 16. Nisikilize vizuri. Maandiko matakatifu yanasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si ni yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka katika Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Gideoni akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Maana tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi hapa ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu 1. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Maandiko haya matakatifu yanaeleza juu ya taifa la Israeli baada ya kuwa wamesafiri safari ile ndefu ya kutoka katika nchi yao, nchi ya Kanaani, nchi ya Misri iliyokuwa nchi ya utumwa ambayo wamekaa kwa miaka mingi katika mji wa Goshen, miaka isiyopungua 400 na zaidi. Baadaye kwa neema tu, kwa mkono wa Mungu wenye nguvu, Mungu akawatoa, akawapandisha kutoka kule nchi ya Misri, akawapeleka nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Na safari ile haikuwa ya kitoto, ilikuwa safari ngumu. Nilikuwa nauliza jamaa mmoja, rafiki yangu Myahudi kule Arusha, nikamuuliza kijiografia kwamba hiyo safari ambayo watu wanasafiri miaka 40 njiani ni safari gani? Maana umri miaka 40 mwanangu, hadi mvi zimeanza kutokea. Kama ulikuwa na miaka 30, maana yake una 70, una vijukuruza. Hii sio mchezo. Yule jamaa akaniambia hivi, kutoka pale Gosheni walipokuwa hawa Waisraeli mpaka Kanaani, yani ukiikatiza shortcut una uwezo wa kutembea kwa muda wa siku 19 tu ukafika. Lakini swali sasa, hawa majamaa 19 days, 19 days ikazaa 40 years. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia ile safari ilikuwa ngumu kwa sababu ilisimama kwenye mfumo wa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ilikuwa Mungu na watu wake. Kitu cha pili, shetani na watu wake. Lakini tatu, shauku ya watu kutoka kwenye mateso kuelekea kwenye mafanikio. Na nikagundua kitu kimoja, hakunaga safari ya mafanikio inayokuwaga rahisi. Na ukitaka kurahisisha jambo lolote, lazima utapata balaa. Iwe utafutaji wa pesa, iwe utafutaji wa afya, iwe utafutaji wa ndoa, iwe uhangaikiaji wa maisha yoyote, starehe yoyote, lazima ina gharama zake. Unajua sasa hivi huwa nashangaa na washangaa wa Tanzania, nashangaa dunia ya leo, tunapenda sana vitu vya kitonga, vitu vya mteremko. Eti unaumwa au unataka hela, uende tu kwa nabii ununue mafuta ya 500 ukapate renji, gari renji ya milioni 300 kwa mafuta ya jero. Bana, ingiza basi hata akili hii. Hakunaga cha bure. Bwana atusaidie. Unapenda niseme? Mwambie mwenzako achana na manabii. Mwambie tena achana na manabii wanaotumia mafuta ya upako na maji ya upako. Achana nao. Wanakufunga kwenye mtego ambao utakuangamiza haraka. Sikiliza nikwambie, muujiza wa Mungu haufungiwi sehemu moja, kwamba lazima utumie maji tu, lazima utumie mafuta tu. Hapana, hapana. Mungu ni roho, Mungu ni neno, analiheshimu neno, analiangalia neno, liamini neno, liishi neno. Mtafute Mungu ataonekana. Achana na vya mteremko. Bwana atusaidie. Kuna mtu mmoja jana alinitumia meseji, nilisoma hapa, sijui ulikuwepo.
Akasema hivi, mchungaji Katekela, nimekusikiliza. Nimekusikiliza jana, nilikuwepo mkutanoni tena hapa hapa. Nimepata namba yako kwenye mtandao, nimerudi Mbeya. Naomba unisaidie, nina watoto watano. Nisaidie namba ya wakala mmoja wa Freemason. Niko tayari kuua watoto wangu wote, na wewe nitakupa milioni 10 ukinisaidia hiyo njia. Nikaliona hili ni zezeta la mwisho. Yaani wengine tumetoka kwa machozi, tuko tunashukuru Mungu kwa kuokoka. Hata tumeokoka, hiyo kuzimu inatusakama, inalazimisha tufe. Alafu wewe mjinga unataka uendeko uuze na watoto. Mbumbumbu kabisa hilo. Nikaliandikia meseji nikasema, aise, yani hata kama ni kejeli, kakejeli mke wako, sio mimi. Yaani aise, tuheshimiane. Nikamwambia ukitaka kufa nenda kafe mwenyewe, usife na watu. Sikiliza nikwambie, safari yoyote ina gharama. Hayo mafuta ya upako ukiona umekunywa alafu ukapata gari, lazima kila miezi mitatu hiyo gari itakula watu, itakula watu. Hakuna pesa isiyokuwa na gharama za utafutaji. Hata Israeli walipata shida kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, wakatembea miaka 40. Sasa nisikilize niendelee. Unapenda niendelee? Wamefika pale nchini kwao katika ile safari ya miaka mingi, wakiwa na kiongozi mmoja anaitwa Musa. Mungu aliwaambia maagizo mamoja hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi unayokwenda kuimiliki, atawatoa mataifa 7 wenye nguvu kukupita wewe, Wahiti, Waamori, Wahivi, Waperizi, Wagirigashi, Wayebusi, Wakanani, mataifa 7 yenye nguvu kuliko wewe. Na wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, wewe nawe wapige na usiwahurumie, waondoe kabisa. Usifanye maagano nao, usipatane nao, usiwaoe wala msiolewe nao, maana watawakengeusha, msinifuate. Bali vunjeni madhabahu zao, kateni maashera yao, teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga, na miungu yao ya sanamu ivunjeni, maana wewe tangu sasa ni taifa takatifu kwa Mungu. Wakaondoka wana agizo. Hebu sema ehe. Walipofika sasa Kanani, nisaidie tu kusema ehe. Walipofika tu sasa Kanani pale, yale mataifa si wakayakuta, wakapiga wanaume, wanawake warembo wakawaacha, tutoto twa kiume tudogo tudogo wakatuacha, yale mabaya mabaya wakayaua. Wale waliowaacha wakawapeleka milimani, wakawafanya watumishi wao. Biblia inasema wakawatumikisha shokoa. Kumbuka Mungu aliwaambia wakifika Kanani waue kila kitu. Sikiliza nikwambie, shetani hakurupuki kuyaharibu maisha yako. Anatafutaga sababu ya kukunasa. Wakati bado hatujaokoka, tulikuwa na kauli mbiu yetu sisi tukiwa tunawatarget watu hasa wenye nguvu ya imani iliyo kinyume na sisi. Tulikuwa target yetu ni hivi: after one mistake 100 goals. Yaani kwenye kila kosa moja tutafunga magoli 100. Na ndiyo maana unaweza ukahangaika kutafuta mafanikio, kwa muda wa miaka 30 na ukayapata mafanikio, ukajenga nyumba yako nzuri, ukaoa mke mzuri, ukanunua gari lako, ukawa na biashara nzuri, maisha yakakaa super, kijiji kikakutambua, watu wote wakasema tupate mtu wapi mwingine kama huyu. Lakini ukijivuruga, siku hii vyote, mke ataondoka kwao, watoto watakufa, gari litapata ajali, mali itapuputika, kila kitu utabaki sababu ya urofa. Sababu ya urofa unabaki rofa. Kwa nini? Shetani akipata nafasi anaitumiaga kweli kweli. Hawa Wayahudi wakafungua kwa kutomsikiliza Mungu wao, wakakosea. Walipowaacha wale watu hawakujua, wao waliwachukulia kama watumwa wao, wakawatumikisha mashambani, wakalimisha mashamba, wakawachungisha mifugo, wakawaamuru kuwaletea vyakula. Lakini wanavyofanya hivyo, vile vitoto vinakuwa, vile visichana vinaolewa na hawa hawa Wayahudi na wale wale watoto. Mwisho miaka imeenda, yakajitambua yale majamaa, yakaanza urafiki na mataifa jirani yanayoichukia Israeli, yakakusanyana, yakawa mengi kuwapita hata Wayahudi. Biblia inasema wakaongezeka, wakawa kama mchanga wa bahari, wakajiorganize, likatokea taifa moja ndani ya wale wote, taifa lililobeba vita lililoitwa Midian, tayari likawahusuru Wayahudi ndani ya nchi yao wenyewe, wakatekwa na tayari wakasimamiwa vita hivi, wanalima mashamba, wakianza kuimbua, jamaa wanafika, wanawanyang'anya mazao yote, wanayapeleka kwao. Wana ng'ombe wengi wamefuga, wanaishia kuchunga. Ng'ombe akizaa, Wamidiani wanakuja wanachukua, kuanzia mama ng'ombe pamoja na mtoto wake, na maziwa wanawauzia kwa vibaba. Wanalima ngano, mpunga, mahindi, maharage, Wamidiani wanakuja kuimbua, wanapeleka. Israeli wanateseka nyumbani kwao, yani nchi ya kwao, mashamba ya kwao, mifugo ya kwao, kila kitu cha kwao, na wanatesekea kwao, adui zao wamewakuta kwao. Mwambie mwenzako upo hapo jamaa yangu. Kuna mwingine huko hapa maskini ya Mungu, umeolewa wewe, harusi ya kwako, mume wa kwako, lakini pesa zenu wanakula maraya. Kuna mwingine hapa una biashara, mtaji umetafuta mwenyewe kwa jasho, umehangaika mpaka umepata mwenyewe, hakuna aliyekusaidia. Umeanza kupata tu faida. Ulikuwa zamani unakula kwa kuokoteza okoteza, leo unakula unachotaka. Kauli ya shetani imekukuta kwako, inasema hivi, unajifanya wewe ndiye kila kitu dunia yako, tutaona mwisho wako. Matokeo, unalala ndotoni, unaanza kuota unakimbizwa na majoka. Unalala unaota umefiwa watoto. Unalala unaota mtu mliyesoma naye shule ya msingi kakusimamia mbele ya mafanikio yako. Nyumba ya kwako unalala kwa tabu. Leo malaria, kesho UTI, kesho typhoid, unaenda kupima na magonjwa mengine hata hayajulikani. Pastor, unajua nilienda kuombea mama mmoja kule Ngala Rulenge.
Nikakuta huyo mama, yani ni mwalimu wa shule ya sekondari, ameolewa, mume mhangaikaji wa biashara, wamehangaika, walivyojenga nyumba wakapata tutoto tuwili, akafungua kaduka, akanunua ka pikipiki. Matawi yakasema kwa nini yeye awe na pikipiki? Yakampiga yule mama ugonjwa. Siku naenda pale na waamuru waende hospitali wapime. Mama anapima hospitali, wanamwambia ugonjwa unaoumwa ni ugonjwa wa mnyamapori. Hivi umeshawahi kusikia ugonjwa wa mnyamapori? Anauliza matibabu, anaambiwa damu imebaki 0.5. Ehe, unatakiwa uongezewe damu. Grupu gani? Sio la binadamu. Uongezwe na sungura pori. Sasa hivi si ni mapicha picha haya, madrama drama, vita, uchumi wake, uchumi wake. Najua kuna mwingine hapa unapitia mateso, unapitia magonjwa, unapitia adha ya maisha, watoto wamechanganyikiwa, uchumi umeyumba, ndoa haieleweki, lakini sababu shetani ameona uchumi wako, hakuna kingine. Hiki kitu ndicho Israeli kiliwatesa. Yule mama nikamwambia, mama, wamekwambia hiyo damu ya mnyamapori sungura inapatikana? Wakaniambia ni 398,000 chupa moja, na wamemwandikia chupa 6. Nikamwambia sasa usiende kuongezwa, naomba ukubali kufa, halafu mimi nikuambatanishe ufe na Yesu. Akasema, mchungaji kweli? Nikasema eh. Haya, njoo. Akaja, nikamwombea sala ya toba, akakubali kumpa Yesu maisha. Nilipokemea likalipuka. Naliuliza, wewe nani? Mimi Marohani. Na nani? Na Maimuna. Na nani? Na Ashura. Mmetoka wapi? Tumetumwa. Na nani? Tumeambiwa tuje tumkomeshe kwa sababu haiwezekani kijiji chote walimu wengine hata nyumba haipo. Yeye ni nani ajenge nyumba? Yeye ni nani anunue pikipiki? Yaani shetani mpumbavu. Nikamwambia ulichangia kwenye hiyo nyumba? Hapana, ila nataka niue tu, nataka ninyonye damu. Nikasema sasa kamnyonye aliyekutuma. Na ninatamka kwa jina la Yesu, najua uko hapa unayesumbuka na shetani juu ya mafanikio yako, tangu sasa nayaagiza hayo matatizo yaondoke kwa jina la Yesu. Yule mama nilipofukuza yale majini yakatoka. Yalivyotoka nikamwambia kapime. Anaenda kupima, damu iko 12.4. Wakamwambia kula tu vyakula vyenye nani, mboga mboga za majani na matunda matunda, hautakiwi kuongezwa damu. Nikawauliza, hivi aliyempima jana akasema ni mgonjwa wa mnyamapori ni nani? Si ni wewe daktari? Ikawa rugagongana, nikasema tayari machawi yamepigwa, Mungu ametawala. Unaweza ukapita kwenye maisha ya mateso, maisha yasiyoeleweka. Kumbe nyuma yako kuna watu wameshajiorganize, wamefanya vikao, wamekuchimbia kaburi, wameyaweka maisha yako humo, wamesema mwisho wake tutaona, atafanya kazi sana, ataishia magonjwa, atasaidia wengine, yeye atakufa kibudu. Wameshatangaza mpaka mwisho wa maisha yako. Lakini Bwana anasema jioni ya leo, waliochimba shimo juu ya maisha yako, hilo shimo litawatumbukiza wao wenyewe. Jamani, haleluya! Mungu anachotangaza kwako leo, yeye ni Mungu anayehukumu miungu.
Achana na miungu mingine, baki njia kuu. Yesu Kristo ndiye uzima, ndiye uzima. Haleluya! Wanaonielewa tikisa mkono kwa Bwana Yesu namna hii. Unapenda niendelee? Hawa Waisraeli wakateseka. Ninaposoma Biblia hakuna kinachoniumiza hapa kwenye hii aya. Ndugu wa Gideoni aliyeitwa Yoashi, baba yake mzazi, akakamatwa na Wamidiani wakamfanya awe kuhani wa madhabahu ya Baali kule Midiani, yani sawasawa na mganga wa kienyeji. Amri ya Wamidiani ikawaje? Ng'ombe za wakina Gideoni, Yoashi akachukua zote akazipeleka kwa Wamidiani. Yanatajwa majina ya Wayahudi kwa hesabu ya familia. Jamaa anachinja ng'ombe kwamba damu iwazindike, Wayahudi wafe, wakati anayechinja ni Myahudi. Ng'ombe zinazochinjwa za Kiyahudi. Taifa likateseka, wakakata tamaa, wakawa wanaulizana, hivi sisi si Wayahudi, taifa takatifu teule la Mungu? Mungu aliyetutoa baba zetu kule Misri yuko wapi? Wakakumbuka Israeli, wakamlilia Mungu. Mungu akawapelekea malaika. Malaika akawaambia hivi, Bwana asema hivi, mimi naliwapandisha kutoka Misri na kuwaleta hapa Kanaani. Nikawaambia mkifika hapa Kanaani, mataifa yote mtakayoyakuta hapa hakikisheni mnayaangamiza. Akawauliza, je, mlifanya hivyo? Wao wenyewe wakasema, tuliwapeleka wengine milimani tukawatumikisha shokoa. Akasema sasa Bwana aliwapa nguvu za kuwapiga, akawaambia muangamize kabisa, lakini ninyi mmewaacha. Kwa kuwa mliwaacha, na mimi Mungu siwatoi, badala yake na waacha, watakuwa mwiba mbavuni mwenu na watakuwa tanzi shingoni mwenu. Malaika akaondoka, Israeli wakaendelea kuteseka. Nataka nikwambie, wakati mwingine unasota kwenye matatizo yamepata mlango kwako mwenyewe. Wewe baba yako alikuwa ni mganga, baba yako alikuwa chifu, umetoka kwenye familia ya watambikaji wa mizimu, alafu umeokoka kwa neema, lakini maajabu ndani ya wokovu huku huku umeumwa malaria, unarudi kwa mganga wa kienyeji kutibiwa. Yaani uliruka mkojo, sasa unakanyaga mavi tia, na unakaa na umo umo unaoga. Lakini ukija kanisani unapiga na mapambio, tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, hakuna milima. Yangekuwa haipo ungeenda kwa mganga kufanya nini sasa? Bwana atusaidie sana. Unapookoka tangaza msimamo kwamba tangu leo tumeonewa vya kutosha, sasa tumeamua. Wengine wanataja farasi, wengine magari, ila mimi na nyumba yangu tutalitaja jina la Bwana peke yake. Huo ndio wokovu. Mwambie mwenzako huo ndio wokovu. Sasa mwingine unakuta ni mlokole lakini ni maraya, ni mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, michepuko 7. Yaani mke wa ndoa ni mmoja, ila nje ana watoto 70. Huyo huyo ni mtumishi wa Mungu, lakini waganga wanamjua.
Mpeleke kwenye bao, karata, drafti, kahawa, vijiwe vya waongo, yeye ni wa kwanza pale kuwasema wengine vibaya, yeye ndo chifu. Haya, ni mtumishi wa Mungu kaokoka, ni mshabiki wa Yanga na Simba. Kuna watu nimewakonga mioyo tayari hapa, wanasema acha tu kuongea, nigonge nisigonge. Washabiki wa mpira, ninyi mnaojua wachezaji wote, fuatilieni hizo timu mnazoshabikia. Hiyo hiyo timu ya Yanga unayoipenda, sio Yanga ile ya taifa walioipigania uhuru wa nchi yao. Ulizeni hivi, benchi la ufundi la Yanga linafanya kazi gani? Ile mipira ya Yanga kabla haijacheza leo ilicheza juzi, na kuna paka walichinjwa uwanjani, kuna mayai yalivunjwa uwanjani, kuna damu zimemwagika za watu, kuna watu wametolewa kafara, na kuna matambiko mengi yamefanyika. Magoli yalishahesabika tangu juzi. Wewe unaenda kwenye uwanja leo, maskini ya Mungu, na ibada umeacha. Wengine wananena kwa lugha kanisani, mchungaji amepata dharura, kumbe anaangalia Yanga na Simba. Sanduku la agano la Bwana limebaki siro. Hata kama ukikasirika mimi nagonga tu. Si bora nigonge kama nikupona upone. Wangapi wana amani? Tikisa mkono kwa Bwana Yesu. Washabiki wa Simba oye! Ulizeni siri iliyopo ndani ya Simba. Kama hamtafiti, waulizeni hata waliokuwa wanacheza mpira wakaacha. Si mnawajua wengine ni watu wa Mbeya. Waulizeni. Haya, ulizeni yale matawi ya Simba, yale matawi ya Simba yanayoshiriki michango yao kwenye uwanja, waulizeni siri ya mchezo ikoje. Hakuna mchezo salama usio na zindiko la kichawi, haupo. Mpira huu wa miguu, bondia, netball iko chini ya mitandao ya ushirikina na uchawi. Sasa unakuta huyu ni mtumishi wa Mungu, yuko tayari asitoe sadaka kanisani, ila akalipe hela kwenye ukumbi wa TV aone Simba na Yanga dabi. Eti dabi wanaita dabi. Alafu huyo huyo, niombeeni mapepo, mikosi imenijaa. Si umeifuata? Si umeifuata? Hata nigonge tu inchi 12, hii ni tobo toboa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Leo hii kanisa la Mungu inafika hatua kanisa linakimbia maombi. Kanisa likipelekewa mtu mwenye pepo linamkimbia, halitaki kumwombea. Kwa nini? Nguvu za Mungu leo zinabetiwa Yanga na Simba. Nilifika kanisa moja huko kwetu huko kanda ya Ziwa, nikakuta askofu amebeti Yanga na Simba madhabahuni, akawagawanya washirika wake kwamba upande huu ni Yanga, upande huu ni Simba. Haya, timu itakayoshinda mimi nakuwa mdhamini wenu, natoa mbuzi.
Akatoa mbuzi ikabetiwa, alafu yeye akawa timu fulani. Walipocheza ule mpira mwanangu, ile timu yake askofu ikafungwa. Akavua shati anajipepea, anataka kupigana na washirika, kisa wanataka mbuzi yao. Haya, hebu niambie, huyo atakemea pepo litoke? Bwana atusaidie sana. Yuko anajipepea shati ya jezi, eti ukinigusa na kunyoosha usinisogelee. Bishop. Mapepo yatatoka. Ala, hiki ndicho kilichoharibu Israeli. Walibakiza mabaki ya adui zao. Ukitaka kuokoka, okoka kikweli. Kama ni ushabiki wa Injili, baki na Injili. Kama unaipendeza dunia, hamia kule ueleweke. Maana wokovu ni vita, na ukijichanganya hapo vurugu, hautavurugwa na Yesu. Mapepo yatakunyosha, yatakunyosha. Amua uokoke kikweli. Jamani, haleluya!
Amina.
Simaanishi usiangalie mpira, tazama mpira, lakini acha ushabiki wewe. Usione vyaelea vimeundwa. Ni sawasawa na wale wadada wanaokumbatia nywele za rasta, halafu mnasema acheni ushamba kutukataza tusijirembe rasta. Mungu anatujua. Mungu, hebu sasa muulizeni huyo Mungu wenu awaonyeshe kama rasta inatoka mbinguni. Maana mkiambiwa ukweli mnasema injili za kishamba. Muulizeni Mungu mnayemtumikia awaambie kama rasta, hiyo nywele ya rasta inatoka wapi? Mbinguni. Kwa kutokujua, watu wanaigaiga vitu wasivyovijua, wanajikuta wanajipeleka kwenye mitego mizito ya shetani ambayo kuiruka ni kazi. Ngojeni niwaulize tu masuala ya kibinadamu leo, hata nisishuhudie kuhusu nywele, ila siku nikirudi nitakueleza hizi nywele za rasta zinatoka wapi. Ila leo ngoja nikwambie hivi,
Sema kidogo.
wangapi mmeshawahi kukutana na wazungu? Nyosha mkono hivi, waliokwisha kuwaona wazungu, sio kwenye TV wala kwenye simu, live. Baba mchungaji, nyie mnashinda nao, si ndio? Niambieni hapa, mzungu nani ulimkuta amesuka rasta?
Baliko wakusuka.
Wamewaletea wake zetu. Kwa nini wao hawazisuki? Haya, wanatuambia tusuke rasta. Rasta zenyewe ukiziangalia kwa macho ya kawaida ni nywele ya kizungu.
Waliokufa.
Ulishawahi kuona mzungu kavaa wigi la kipilipili kama cha Afrika?
Ah, wapi?
Nisikilize, tunapoongea habari ya ulimwengu wa giza, wengi wanajua Afrika ndio imejaa wachawi, lakini huu uchawi umetoka kwa wazungu.
Sukeni tu.
Wazungu ndio wachawi namba moja. Hizi nywele wanatuleta kwetu ili kututoa kafara. We unaona ni urembo. Kuna mama moja nilimuuliza hivi, kwa nini we unasuka rasta? Akasema nifanane na mama askofu. Nikasema nyaa, ufanane na mama askofu ili iweje? Uwe mama askofu? Kama mme wako ni mkatamkaa, hawezi kuwa askofu, atabaki mkatamkaa vile vile, wala rasta haitambadilisha. Maana uaskofu ni upako kutoka mbinguni, ila rasta ni urembo feki.
Naam.
Bwana atusaidie. Najua leo naondoka mtanichukia, ila bora nikueleze ukweli, maana mambo haya yalitesa Waisraeli.
Yalisababisha adui zao wakawatawala. Bwana atusaidie. Mtu yeyote anayesuka nywele za rasta ana dalili nne. Ana dalili nne. Ngoja nizitaje hapa haraka haraka.
Naam, naam, naam.
Dalili ya kwanza, akiingia kwenye hedhi, yaani siku zake, huwa anapata matatizo mengi sana, yaani tumbo linamuuma sana, halafu ile damu inatoka kwa mabonge mabonge, na mara nyingine damu kama siku za hedhi ni 3, yenyewe inapitiliza mpaka 5, wakati mwingine 7, wakati mwingine inajioverdose 14 siku. Hata ukemee, hata umeze dawa utaumia tu, hata unene kwa lugha utaumia tu. Kwa nini? Acha kuhangaika na hospitali. Kinachonyonya damu ya hedhi yako na kukupa maumivu makali ni hiyo rasta uliovaa wewe. Dalili ya pili, mara nyingi huyu mwanamke anapokuwa kasinzia, hata sio usingizi mzito, lazima aote anafanya mapenzi, wakati mwingine sura ya ndugu yake au mtu anayemfahamu, wakati mwingine mtu asiyemfahamu. Hata uwezo wa kumkatalia hana. Dalili ya tatu, huyu mwanamke anayesuka rasta, wengi wao, wengi wakibeba mimba miezi miwili mitatu, mimba inaporomoka, wakati mwingine inapotea. Sio majini, sio mizimu ya ukoo, rasta aliyosuka ndio ina connection zinazokula mimba. Nne, dalili ya nne, kuna kipindi akikaa nywele za mbele zinavuta kwenda juu, kichwa kinauma upande mmoja kwa kupita ti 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 ti. Kikiuma hivyo, baada ya masaa 3 moyo wake unajaa uchungu na jaziba, anakasirika bila hata kukasirishwa na mtu yeyote. Anakuwa moodless muda mwingi. Hata mume wake akimwambia sasa hizi baby, niachie toka bana, kama ni hivyo tuachane, kila mtu ajue zake, bila sababu. Ndoa nyingi zinakosa amani, lakini ukiuliza sababu haieleweki. Na yeye mwenyewe ukimuuliza anasema kwa kweli niombeeni, najikutaga tu. Sio mume ni tatizo, wala sio yeye ni tatizo, ila rasta aliyovaa ndiyo tatizo. Kwa nini inakuwa hivi? Nitoboe tu, nigonge nisigonge.
Gonga!
Hii rasta hii inatengenezwa sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza ni duniani. Hapa duniani kuna viwanda. Rasta inatokana na katani pamoja na manyoya ya sufi ya kondoo au pamba. Lakini wamiliki wa industry zote za rasta wana mikataba ya kuabudu shetani. Katika jora 1000 za rasta, dola 120 ni zaka kwa shetani. Zikifika kuzimu zinapitia Buria na Head Dragon, zinafanyiwa mchanganyo. Sasa ule mchanganyo nikikwambia utatapika, utaogopa mno, utachukia, utamkimbia huyo aliyeivaa hapo.
Sema. Sema baba.
Huwa ni special kwa malikia wa kuzimu. Akiivaa malikia wa kuzimu inamsaidia kazi 5. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa kwa sababu Malkia wa kuzimu ni wachache. Sifa ya hii rasta inakuwa ina kodi namba satanist ambayo imesetiwa umiliki wa ACD pamoja na radi, ambayo ile radi inatengeneza kafara inayonufaisha hiyo rasta ili kumwezesha mmiliki, yani malkia wa kuzimu, kufanya kazi zake bila kusaidiwa na mtu yeyote. Na ndiyo maana malkia wa kuzimu akitokea hapa, unaweza ukamkemea ukafikiri yeye ndo pepo, kumbe ana nguvu ya kafara zinazojileta kwa kutumia mitego anayoitega ambayo ni rasta na baadhi ya cheni na baadhi ya hereni, baadhi ya bangili na vitu vingine. Sasa wanapoleta kwa mtu ambaye sio mchawi, sio malkia, hana mkataba wa kuzimu, maana yake huyu mtu aliyeivaa hana mkataba wa kuzimu, hawezi kutoa kafara. Kwa kuwa hawezi kutoa kafara, hiyo nywele inakura kwake. Ndiyo sababu za haya madhara mane kumpata huyo mwanamke. Muulize mwenzako, upo hapa jamaa yangu? Sio mimi Katekela niliyeyatengeneza hayo, yapo kuzimu. Bwana atusaidie. Usinichukie mimi, ichukie kuzimu. Mimi nimesema tu vitu tulivyokuwa tunavitengeneza. Kwa hiyo ukinichukia mimi unanionea. Hey, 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 unanionea. Bwana atusaidie. Vitu kama hivi ndivyo vililitesa taifa, wakajikuta ni watumwa kwenye nchi yao. Lakini nisikilize nimalize, nisikilize nimalize. Akawepo mtu mmoja aliyeitwa Gideon. Huyu Gideon yeye hakuhusika, hakuamini hata kidogo nguvu za Wamidiani, ila aliwaza jambo moja: pamoja na umasikini wetu, pamoja na ukiwa wetu, pamoja na kuonewa kwetu, yuko Mungu wa mbinguni asiyekaa kikao na wanadamu, yeye anayesaidia wanyonge. Hata hapa yupo, akitokea leo hii tabu itaisha yote. Alipoamini hivyo, akasema sasa ngano nitakayoivuna na ificha ndani ya shinikizo, sitawapa Wamidiani, maana najua yamkini Mungu wa mbinguni atatokea, na akitokea nimepona. Na kweli wakati amevuna ngano anaanza kuificha, malaika wa Bwana akashuka. Jamani, Bwana asifiwe. Punga mkono basi kwa Yesu namna hii. Mungu anangoja usubutu wako wa kusema tumeonewa imetosha, tumenyanyaswa imetosha, lakini tangu sasa ninamtaka Bwana na nguvu zake. Bwana aingie amalize hii mteso, haya magonjwa, hii misiba, huu ukiwa. Ukifanya maamuzi hayo, tayari Bwana anatokea. Mungu hayuko mbali, yuko karibu na sisi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako afu muulize, umekasirika? Amesemaje? Wangapi wamekasirika? Nyosha mikono juu. Wale kule na wapi kule tena sijui. Nataka nimuombe Yesu aje akukwazurue hapo ili kwamba umuelewe Mungu wako ukamtumikie kwa haki. Sema amen. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa vizuri leo? Hebu sasa, wangapi wanasema kuanzia leo hatutaonewa tena na mapepo kwa namna yoyote, kwa zana zake zozote? Mungu aliyemtetea Gideoni akatetee ndoa yako kuanzia leo, akatetee maisha yako tangu sasa, akatetee watoto wako kuanzia leo, Akatetee kazi yako kwa jina la Yesu. Hautaonewa tena. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Simama juu mahali ulipo sasa. Simama juu mahali ulipo. Leo ni siku nzuri, tunahitimisha semina yetu, mkutano wetu mzuri. Hebu niombe unisogelee hapa karibu. Mkutano wote tusogee. Nataka tuombe baraka za Bwana. Tuombe baraka za Bwana. Tuombe amani za Bwana. Ehe, Yesu yuko katika viwanja hivi. Mungu, malaika wa Bwana akamwambia Gideoni, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni akaanza kulia huku anasema, Bwana, kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona haya mambo yote yanatupata? Yako wapi yale matendo ya ajabu tuliyosikia kwake akisema yeye ndiye alitutoa Misri? Mbona ametutupa? Mbona ametuacha? Bwana akamtazama akamwambia, mimi siangalii mateso mlionayo, ila nakuangalia wewe. Hebu mwambie mwenzako, Bwana anakuangalia wewe. Haijalishi familia yenu ni maskini kiasi gani, na wachawi wameshasema ninyi mwaka huu hakuna lolote litakalotokea, lakini nataka nikwambie ujumbe mpya, Bwana anakuangalia wewe. Gideoni akamwambiwa, kwa uwezo ulionao nenda. Nami natamka kwa jina la Yesu, kwa wokovu ulionao, Bwana akakupe ushindi dhidi ya maadui zako. Kwa uwezo wa imani ulio nao, hata kama ni wa kudharaulika, Bwana akakutetee dhidi ya adui zako wote katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Asante DJ, iongeze hiyo biti ya kuabudu.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Funika macho yako sasa.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu
Oyo
hauwezi kukusifu kweli, kweli, ila
kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali,
sifa sikubali Bwana, moyo wangu
wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
hauwezi kukusifu kweli, ila sifa sikubali Bwana, sikubali Bwana, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli kweli, ila sifa naomba Baba, naomba Baba, hata ndimi elfu hazitoshindana nawe kukusifu kweli kwa matendo yako, hata ndimi
Come on Jesus. Na ujue Yesu yuko mahali hapa sasa. Funika macho yako mahali ulipo. Ajua nguvu zake zipo na zinakutazama. Yamkini unapitia kipindi cha mateso, ni sawasawa na wana wa Israeli ambao walikuwa kwenye mateso, walitafuta ufumbuzi wa matatizo yao, lakini haukuwepo tena, maana adui zao walikuwa wametawala nchi yao.
elfu hazitoshi Baba kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Moyo wangu
Lakini Gideon kwa kumjua Mungu wa kweli akasema, yupo Mungu wa kweli, yupo Mungu wa haki, hata sasa anaweza kutusaidia.
hauwezi kukusifu kweli ila sifa sikubali Bwana, sikubali Bwana, moyo wangu
Alipoamua kumtaka Bwana, hakika Mungu alishuka. Mungu akishuka kwenye maisha yako hautanyanyaswa tena. Mungu akishuka kwenye ndoa yako itakuwa kama paradiso.
sifa
Mungu akishuka kwenye afya yako hakitaharibika kitu chochote.
Moyo wangu,
Namuita Yesu sasa kwenye maisha yako.
kusifu kweli
Funika macho yako mahali ulipo sasa.
na sifa za bali Bwana, bali Bwana.
Zangu hizi Bwana weka mkono wako kifuani, nataka nikutamkie neno. Baba, katika jina la Yesu, siku nyingine ya leo wewe umelituma neno kwa ajili ya watu hawa, jinsi wa Israeli walivyonyanyaswa na Wamidiani wakaumizwa katika nchi iliyo ya kwao. Bwana, uliyaona mateso yao, lakini kwa sababu mateso yale yalikuwa na hati za mashitaka zilizoshikilia taifa lile, Bwana ulingoja atokee mtu katika taifa atakayesimama aseme yuko Mungu. Alipotokea Gideon akasema yuko Mungu Jehova. Ni kweli Bwana ulishuka ukamwambia Gideon, Bwana yuko pamoja nawe ewe shujaa. Haijalishi alikuwa amechoka kiasi gani, Bwana ukamwambia enenda kwa uwezo ulio nao, nami nitakuwa pamoja nawe, uwapige adui zako kama mtu mmoja. Unajua familia ya hii, unaiona ndoa hiyo, unawajua watu hawa, baba huyo unamjua, mama huyo, watoto hawa wanapitia maisha ya mateso, maisha ya huzuni, maisha ya kunyanyaswa na adui zao. Shetani aliwatega kwenye mitego asiyoijua, ikawa hati ya mashtaka na sababu za kunyanyaswa. Lakini sasa kwa ukweli huu ninatamka kwa jina la Yesu, neema ya kufunguliwa, neema ya uzima, neema ya ushindi, neema ya upenyo, neema ya ushindi kwa jina la Yesu. Kila lisilowezekana ninatamka likawezekane kwa mamlaka ya jina la Yesu Mwokozi. Ukawe wewe dawa, ukawe wewe majibu, ukawe wewe ushindi, ukawe wewe muujiza wa watu hawa katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Nisikilize kidogo, nisikilize vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Nimezungumza mambo mazito kidogo leo, na mengine haukuwahi kuyategemea kama utayasikia, kwa sababu ni vitu vingine ni wewe ni mpenzi wavyo, lakini kumbe unakuja kugundua sasa vinahusika kwenye baadhi ya mitandao ya kishetani. Sasa inakuwaje? Kuna watu wengine nilisikia mchungaji wanafundisha, wanasema Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Akasema hakuna hatia kujipamba kwa nywele hiyo. Na mwingine akasema kwa kuwa tuna Roho Mtakatifu, tukikemea kwa jina la Yesu vitakufa, abaki Roho Mtakatifu. Nilisikitika kwa kuwa huyo mtu hakujua. Mimi naomba wapendwa, nisikutie moyo kwenye kitu ambacho ni hakuna. Bwana atusaidie. Kuna watu wanahukumu, wanasema kusuka nywele ni dhambi, lakini mimi sijui hiyo dhambi, sijui, nisikudanganye, sijui hiyo dhambi. Lakini kusuka rasta ni hatari kwa maisha yako. Kwa nini ni hatari? Hiyo hatari naijua. Amen. Hiyo nywele inakuwa ina kitu kinaitwa kodi namba satanism. Sasa kodi namba huwaga ni lango la kuingilia kwako, yani ni ufunguo wa kuingia kwako hata kama wewe hauna hiari. Maana yake hata ukikemea katika jina la Yesu toka, hakitoki, maana kina sababu, kwa kuwa unacho. Sijui ni nini, ngoja nikwambie mfano. Baba mchungaji, si hii saa umevaa? Haya, hebu kemea, toka saa, ikemee. Imetoka. Kama ina sindano ya kunyonya damu, Itaacha kunyonya. Ili isinyonye fanyaje? Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Bwana asifiwe. Ukiitoa umedisconnect, ila ukiivaa umeconnect. Ndivyo inavyokuwa hiyo weaving, hiyo wigi, hiyo rasta. Sasa ile nywele inayotengenezwa duniani haina madhara yoyote, lakini tatizo ni kwamba uvuvio uliofanyika kwenye nywele ya kuzimu hauibadilishi rangi hata itofautiane na nywele ya duniani, na zote zinauzwa kwenye soko hili moja. Utajuaje nywele sahihi na nywele isiyo sahihi? Ni mambo mawili. Moja, uwe na experience ya kufahamu vitu vya kigiza. Kama huna, uwe na Roho Mtakatifu anayekushauri jinsi ya kujipamba. Kama Roho Mtakatifu hawezi kukushauri kuhusu kujipamba, huyo Roho Mtakatifu kama hakushauri, acha kuvisuka. Suka ya kwako nachoro. Bwana asifiwe. Ili uepuke hatari isiyokuwa ya lazima. Alafu uzuri wa mama nyie ni wazuri sana. Wamama wa Mbeya ni warembo sana. Nywele haikuongezei. Hata hiyo hiyo ulionayo ukiichana, ukaiwekea mafuta ya nyonyo, ukaenda pale dry wakaiosha, wakaitana vizuri, ukaifunga vizuri, ukavaa kibode na sketi yako na kabundu meneke wancho makumoyo, ukatembea 50 50 100. Kama ipo ipo tu, kama ni mlembo ni mlembo tu, na kama ni zombi ni zombi tu. Jamani usitafute matatizo yasiyokuwa ya lazima. Sijui unanielewa. Washabiki wenzangu wana Yanga na wana Simba, angalieni mpira, msiwe washabiki wa kuishia huko. Angalieni mpira, msiwe washabiki mkaishia wapi? Huko. Kwa kuwa wale wana madhabahu zingine. Nisiondoke na deni na wewe. Ukidharau, mimi nimejiponya. Si heri nijiponye nafsi yangu na nikwambie ukweli. Bwana atusaidie. Nataka nikuombee neema ya Mungu. Na tamko la mwisho, uliyekuwa umerudi nyuma kwenye safari ya wokovu, sasa neema ya wokovu imekuja kwako. Tangu Ijumaa tunaombea watu sala ya toba, na hata leo tumeombea. Na sasa rudisha maisha yako kanisani, ukamtafute Mungu sana, akaonekane sana kwako. Bwana akubariki. Funika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, ninatamka baraka, amani, ushindi na neema kwa watu hawa. Wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe ulisema katika kitabu cha Isaya ile sura yake ya 54 ule mstari wa 15 na wa 17, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaojikusanya juu yako wataanguka wao kwa ajili yako. Maana nimemuumba muhunzi avukutaye moto kwa silaha, akatoa silaha kwa makaa yake. Nami nimemuumba muharibu ili aweze kuharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. E Bwana, walinde watu hawa, wabariki kwa baraka zako. Hata kama adui atainua mashambulizi juu ya maisha yao, Bwana ukapigane naye hata saa ya mwisho, warejeshe watu hawa wokovu. Katika jina la Yesu ninatamka Juu ya mwamba huu ulisema utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Walinde e Bwana, wajua siku hizi ni za mwisho, saa tusiyoidhani unakuja kutuchukua. Naomba Bwana, wewe ulituombea ukasema, siombi uwatoe ulimwenguni, bali walindwe na yule mwovu. Bwana, linda watu hawa, linda wa baba, linda wa mama, linda vijana, pamoja na shughuli za maisha za utafutaji mali, utafutaji wa pesa, utafutaji uchumi, utafutaji wa kazi, familia na ndoa. Bwana, pamoja na yote, wewe utukumbushe kwa habari ya kwenda mbinguni. Neno lako likawe taa na mwangaza wa njia zetu, katika jina la Yesu. Yabariki makanisa yote yaliyoko hapa Ngeleka, bariki makanisa ya Kyela, bariki makanisa ya Mbeya, bariki Bwana, ibariki nchi yetu ya Tanzania. Endelea kuleta amani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen. Bwana akipenda tuonane tena.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Wachungaji mbarikiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya! Tumemaliza kwa ushindi. Chapa makofi ya shangwe.